Naam, baada ya Sanchi au si bwana kumtambulisha mpenzi wake mpya au sio? Na huyu ni mpenzi ambaye ni wengi wameonekana kugugu kufanyaje, lakini hawajapata kile walichokuwa wanakitaka, na hasa ukizingatia Sanchi mwenyewe tunafahamu ni mwanadada kikweli na sifa za kipekee, na kama tunafahamu Harmonize mzee wa mabombo clat anapenda sana wadada wa aina hii. Sasa kwa jinsi inavyoonekana jamaa huyu bado hatujaelewa anaitwa nani, lakini tutafahamu siku zinavyozidi kwenda mbele. Sasa kwa Sanchi yeye amemposti mpenzi wake na kumpa sifa za kutosha, na kwa jinsi ambavyo inaonekana inaonyesha ni wazi kabisa kwamba Sanchi amemkataa Harmonize hadharani, kwa sababu kama unakumbuka vizuri katikati ya show aliwahi kumtaja na Sanchi na vitu kama hivyo, watu imekuwaje tena yuko na Sanchi na vitu ambavyo wengi wanajiuliza kwamba imekuwaje au si imekuwaje mpaka ameweza kumkataa. Sasa kuna post aliposti ya Bikubanga, lakini kwa bahati mbaya akaifuta kwa sababu inaonekana da, sasa ndio hivyo tena tumekataliwa Konde Gang, na hiki ni kitu ambacho kinaonekana kuwaumiza sana mashabiki wa Harmonize. Kuna moja ya comment ambayo Sanchi amemjibu shabiki. Comment hiyo ninaomba nikusomee kwa sababu Suraya bana anajiita Suraya World au sio, ama dunia Suraya. Kuna shabiki mmoja akaja hapa akamuuliza, anaenda kwa jina la Machinga mmoja akasema hivi, Dajene, kwa hiyo sio ndugu yetu Tembo ndo shemeji? Suraya World nimelia sana. Akasema hapana, sio ndugu yetu Tembo. Sasa hii ni comment ambayo ni kama amemkataa Sanchi, ni kama amemkataa na ameonekana kabisa kwamba hataki hizo drama kwa sababu yeye yuko real. Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaonekana ameenda tofauti na watu walivyokuwa wanafikiria. Sasa wengine wanasema pengine ni Konde Boy, lakini kwa jinsi ambavyo inaonekana sio Harmonize. Inaonekana sio Harmonize kwa sababu Harmonize hafanani na huyo jamaa kabisa yani, au vipi bwana? Kwa hiyo kitu ambacho kinaonekana ni kama Suraya ameonekana sasa kuweka wazi mahusiano yake. Na kumbuka alikuwa ni mke wa mtu haijulikani, lakini inasemekana kwamba kuna ndoa walikuwa nayo, lakini sasa tunaona kama amerudi mjini. Na sasa baada ya kurudi mjini tunaona ni kama alikuwa karibu na Harmonize. Baada ya hapo tunaona tayari yupo katika kwa hiyo Harmonize alikuwa anahusishwa hapa, lakini mmoja anasema kwamba kwani mda wangu Harmonize mwenyewe anasemaje? Harmonize anasemaje? Kwa sababu hii inaonekana ni ghafla sana. Kwa nini amemkataa Harmonize? Ni kitu gani ambacho kimemfanya mpaka amkatae Harmonize na kumposti mpenzi wake? Kwa hiyo inaonekana ni usaliti. Kikubwa na furaha, nimeulizwa sana DM, huyo ni mimi. Sijui huyu mwenye bahati ya kuishi kwenye ulimwengu wako. Msema huyo mane ameambiwa na wenzio sana, ila ni kama maombi hakuwahi shika, ngoja tusubiri hayo maombi ya kwako. Sasa na makonde itakuwaje? Inaonekana anaulizwa sasa Harmonize. Sasa tayari Sanchi amesha mtangaza mtu mwingine, Harmonize itakuwaje? Mmoja kaandika kwamba FB tunaomba mrejesho kesho mapema, hongera kwake. Mwasa birthday baba wa imani. Sema pengine itakuwa baba wa imani. Sasa haijulikani ni nani huyu ambaye ni baba wa imani ambaye ameteka dunia ya Sanchi, kwa sababu tunaona maneno aliyokuwa amemwandikia hapo. Mwingine akasema kuna mtu kule Chitohole kazaliwa Machi 15. Leo ni Oktoba 16 na juzi au basi. Kwa hiyo ndege wawili warukao pamoja wanapendana. Huyu sio mwamba Harmonize. Huyo sio yeye bana, kumbe sio Konde Boy.
Na wewe Sanchi, na wewe Harmonize naye ni wa kumficha Makonde. Na Konde je, mbona sio Konde? Inaonekana wameonekana kulia, emoji za kulia mashabiki wa Harmonize. Mwingine sema thanks so much my life, my love of my life, a woman I will ever choose twice. Na waza sijui nilichelewa wapi kukujua, natamani tungejuana tukiwa kwenye matumbo ya mama zetu. Kimalaika malaika, ila hamna noma fresh Sanchi, au sio? Mbona kama kaka Rajabu na kusema pengine au labda pengine labda ni kaka Rajabu Harmonize. Lakini inakuja inakataa kwa sababu yeye ni Machi 15 afu huyu ni Oktoba 16. Inakuwa vipi hapo? Inakuwaje? Kwa sababu jamaa leo anasherehekea birthday yake, na kwenye birthday huyu jamaa inaonekana amewekewa maneno fulani hivi amazing, na tunaona katika watu walio like hii post yupo Harmonize, au sio bana? Yupo Harmonize, wako tu kibao ambao wamelike hii posti na kwa mfano ukiangalia Bikubanga amelike, na pia tunaona Karima Story amelike, Bongo Trending amelike, kwa hiyo Petit Man amelike. Kwa hiyo tunaona hapa walio like hapa, tunaona hata Harmonize ni kama haja like hii post. Kwa hiyo kwa jinsi inavyoonyesha ni kwamba Sanchi bana ameona wafungue watu macho kwa sababu yeye hana mahusiano na Harmonize kabisa. Na hichi kitu pia nikiangalia kwa upande wa Harmonize inaonekana kama amemblock, kama Sanchi amemblock sasa. Amemblock Harmonize. Lakini pia kwa upande wa Harmonize, upande wa Harmonize pia ukienda kwenye page ya Harmonize, najaribu hapa kuangalia kama amemfollow hapa Sanchi, kwa sababu Sanchi kitendo cha kumposti mtu mwingine inaonekana kabisa kwamba kuna vitu yeye amemfollow Harmonize, ila Sanchi amemblock Harmonize, kablock kabisa. Kwa hiyo hapo ndio tufahamu kabisa kwamba kwa upande wa Harmonize amemblock, lakini kwa Sanchi inaonekana Sanchi yuko very serious, kwa sababu mwanamke akiamua ku step out katika stage nyingine, manake inaonekana hana utani. Kwa hiyo kwenye utani weka kule, lakini sasa inaonyesha ni jinsi gani ambavyo huyu Sanchi ameonekana kuwa katika mahusiano na mtu mwingine. Sasa kitaalamu hii kitaalamu ni kwamba Konde hapa amekula za uso. Kwa hiyo inabidi atafute mtu mwingine kwa sababu tayari Sanchi amemkataa na amemblock. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.